Amechanganyikiwa mpaka kufikia hatua hiyo hapo ya kutupa nguo na kuvua nguo.
Hii hali kwake imeanza kuiona kuanzia lini?
Nimeanza kuiona tangu juzi, maana hata tulipokuwa tukisemeshana anajibu sivyo. Kwa hiyo ikapelekea jana mpaka jana usiku, kwa taarifa nilizozipata, alivua nguo akawa anatembea uchi. Sawa. Kwa hiyo na kuamkia leo ndicho hicho kilichotokea, kutoka na nguo na kwenda kutupa barabarani na kusimama. Yaani tayari hapo mtu ameshachanganyikiwa.
Okay. Kwa wakati wa nyuma, wakati mnaishi naye, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Wakati wa nyuma ni mtu anayejishughulisha na shughuli zake za studio. Ni mtu mzuri, ni mtu mwema, hana tatizo lolote. Lakini tumeshangaa tu ghafla ndio hivyo mwenzetu amekuwa kichaa,
Hazungumzi chochote?
hazungumzi chochote.
Pengine alikuwa ni mtu mwenye familia wakati mnaishi naye.
Wakati wa nyuma alikuwa na familia yake. Nilimuona mke wake pamoja na mtoto wake mdogo mmoja. Kwa hiyo mke wake alisafiri akarudi nyumbani kwao.
Tukio kama hili pengine nyewe mnalitafsiri vipi? Kama majirani, mlikuwa na ndugu yenu mnamuona yuko salama, leo mnamuona yupo katika hali hii. Kama majirani nyewe mmelichukuliaje ama mnalionaje?
Sisi kama majirani, mimi naona ni nguvu za giza hapo. Kwa sababu haiwezekani mtu alikuwa mzima alafu mara amechanganyikiwa ghafla.
Poleni sana.
Asanteni sana.
Nini sasa ambacho mnafikiria kukifanya kwa hivi sasa? Ndugu zake mnawafahamu?
Kuna kakake mmoja tunamfahamu, ndo tunafanya utaratibu wa kumpigia simu ili aweze kuja hapo, na taratibu nyingine zitafuata kama ni kumpeleka hospitalini au ni kwenye maombi zaidi. Maana tunajua kuna jambo gumu kwa Mungu, yote yanawezekana.
Nimesema hii hali ilimpata kuanzia jana. Pengine baada hii alikumpata alilala nyumbani ama hata nyumbani pia hakulala?
Alilala nyumbani lakini alisumbua usiku kucha. Pia
Alikuwa anazungumza nini usiku ama hakuweza kuzungumza chochote?
usiku huo zaidi ya kutaja tu jina moja, Mariam basi.
Alikuwa anataja jina la Mariam.
Ndio.
Pengine huyo Mariam mwenyewe mmemfahamu?
Kwa kweli simfahamu huyo Mariam.
Mimi naitwa Joshua Jackson Makwa, ni mkazi wa Babati. Kwa hichi ambacho kimetokea kwa kweli kinashangaza.
Umeshuhudia nini?
Mtu huyu ni mzima mwanzoni, ila kinachoonekana leo ni kitu cha ajabu sana ambacho kimeshangaza jamii ya Babati kwa hali ambayo anaonekana, kwa sababu ni mtu ambaye hakuwa hivi. Kwa hiyo tumeshindwa kuelewa kwamba ni nini kinaendelea.
Ulishawahi kumuona awali kabla siku ya leo?
Mtu huyu ni mtaalamu wa masuala ya studio, ana ofisi yake na kama hivyo anaonekana nguo ameziweka barabarani. Kwa hiyo tumeshindwa kuelewa tafrani ya namna gani ambayo imetokea.
Pengine historia yake kidogo inafahamu, labda alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwa kweli historia yake sifahamu sana in deep, ila ni mkazi tu ambaye anapambana, ni mfanyakazi wa kawaida hapa Babati kama tunavyopambana sisi bodaboda. Ni sintofahamu ambaye haieleweki, ila kiufupi ni mtu tu ambaye yupo hapa na inawezekana ndugu zake pia wapo hapa.
Tukio hili wewe kama wewe unalitafsiri vipi sasa?
Kwa kweli mimi kama mimi tukio hili nalitafsiri kama nguvu za kishirikina. Yaani ni hali ambayo ni kama uchawi ambao au aidha ni matatizo ya akili ambaye imempata mtu huyu.
Tunaona pia wamefanya jitihada za kumtoa barabarani kumleta mpaka huku pembeni, lakini bado ameendelea kusimama vile vile, akiendelea kutumia mwamvuli bila kutikisika wala kufanya chochote wala kuzungumza.
Mtu huyu kwanza amepigwa na kitu kizito. Yaani ni shoti ni kitu kizito kimempiga, kwa sababu hata ule mkono unaonekana haushuki akiwa ameshikilia ule mwamvuli. Kwa hiyo ni hali ya sintofahamu kwa ukweli. Labda cha kufanya tu serikali iingilie hili swala kati, apewe msaada wa haraka iwezekanavyo, kwa sababu ukiangalia milango ya fahamu yote inafanya kazi. Ni mtu mwenye afya, ana kitambi kizuri kama anavyoonekana, ni yuko smart. Kwa hiyo labda serikali au msaada wa kijamii yote iingilie kati ili iweze kumsaidia.
Mimi naitwa Philibian John, ni meneja wa Mass Security hapa. Kilichotokea ni kwamba huyu mtu anaitwa Timotheo. Timotheo huwa anafanya kazi za studio. Waimbaji huwa anakuja hapa, anachukua nyimbo. Tukimfahamu kwa hivyo na kwa wema tu, lakini siku mbili hizi Timotheo kwa kweli kilichomtokea hatujakijua. Alianza kupiga kelele usiku, mara mchana huwa anatokea tu asisalimie tu, lakini baada ya muda Timotheo ndio hivyo ameanza kutoka nje kama ulivyomwona leo. Kwa hiyo ana siku 5 leo akihangaika hivyo. Lakini kimsingi hatujui kitu gani kilichomsibu, ila huwa akimtamka sana mwanamke mmoja aitwa Mariam.
Pengine huyo Mariam nyie mmebahatika kumfahamu?
Huyo Mariamu sisi hatujamfahamu kwa sababu huwa anakuja na anaondoka.
Huyo Mariam
Ndio, wanakuja hapo ni rafiki yake.
ni nani wake pengine
Ni rafiki yake. Kwa hiyo hata usiku kucha huwa akimtamka sana huyo Mariam. Tamka sana Mariam. Na huwa usiku wa kuamkia leo alipiga sana kelele sana mpaka tukamfungia ndani. Kwa hiyo kwa leo ndio hivyo mmemkuta hapo akiwa ametupa nguo zake pale, na hatua ya kumbembeleza na kumrudisha ndani ilipofika mbele yenu. Kwa kweli sisi tunavyoona ni kama mtu amechanganyikiwa, na hatuwezi kuelewa ni kitu gani kilichomchanganya. Na hizi siku mbili hizi tatu mwenendo wake kwa kweli ulibadilika, na vile alivyosimama na mpaka hata sasa nafikiri anaendelea kusimama. Sielewi kwa kweli ni kitu gani kilichompata, lakini kwa ujumla amechanganyikiwa. Na mtu anafanya biashara yake vizuri tu kila siku. Kuna watu wengi sana wakija hapo wakiimba, anawachukua anawarekodi kwenye studio yake.
kwenye studio yake?
Basi tulimfahamu kwa hivyo. Na hao watu wengi hata hapo huyu mama lishe akipata faida sana, kwa sababu wakija pale wanakula, wanaendelea na nyimbo. Kweli tulimfahamu kwa hivyo. Ila ni mtu mwema mno, pole mno. Kwa kweli kwa sasa hivi tumechukua hatua ya kwanza kumpeleka kwenye maombi. Hapa tulipo bajaji imechukuliwa, tunampakia bajaji, tunampeleka kwenye maombi.
Ndugu zake mnawafahamu?
Ndugu zake tumeshawapigia jana simu, wako Tabora, sio watu wa hapa. Kwa hiyo watatoka Tabora watakuja hapa kuja kumsaidia ndugu yao.
Hapa Babati anaishi mwenyewe.
Hapa Babati kwa kweli aishi mwenyewe, lakini na kaka yake ambaye jana ndio tulibahatika kupata namba zake na tulimpigia. Kwa hiyo huyu Mariam anayemtaja yuko Kateshi, hatumuelewi vizuri,
Huyo Mariam anayemtaja hamjabahatika kuwasiliana naye.
hatujawasiliana naye. Tukio kama hili linaweza kaleta tafsiri nyingi, kwa sababu usiku kucha akimtaja mtu mmoja tu na mpaka saa hizi sasa ndio hii amepoteza kauli, sisi tunaweza tukachanganya labda na mambo ya ushirikina kidogo na nini. Kwa hiyo mambo ya